Sina raha ya dunia yani kwa kweli, kutokana na huyu kigogo, mambo anayonifanyia kupitia pesa zake. Ingawa huyo huyo kigogo aliacha maagizo kama bwana, huyu jamaa akitokea tunaomba mumkamate, mumfikishe kituo cha polisi, mimi nitajua ni kesi gani nitamtengenezea. Sasa hivi naishi tu kwenye vibaraza vya watu yani, kukiweka mawingu majira ya usiku na kuwa sina raha, kukikucha yani ndio nakuwa kidogo nina afueni, lakini likiingia giza tu basi nakuwa sina raha wala amani, kwa vile sina mahala maalum.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kuonana tena na ndugu yangu baada ya kufanya interview yake ile ya kwanza, kuonesha mazingira yake na kuonesha ule uhitaji ambao anaohitaji yeye kwa ajili tu ya kusaidiwa kisheria na kusaidiwa kupata mali zake, lakini mpaka sasa hivi hakupata msaada wa aina yoyote ambao mtu anaweza kumsapoti katika kutetea mali yake. Lakini sasa hivi nimepelekea mpaka sehemu yake yote kabisa imevunjwa, na yeye mpaka sasa hivi hana sehemu ya kukaa, anaishi tu barazani kwa watu. Akanipigia simu, ndogo wangu, naomba uje tuongee tena kwa mara ya pili, nione kitu wapi tutafikia kwa ajili tu ya kutetea mimi kupata haki yangu. Mzee, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah kheri na watazamaji wote wa DTV. Yeah, huyu mnayemuona mbele yenu Hamisi Haidari Kavila alishachukuliwa maelezo na klipu zake zikarushwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe ndio unaanza kumuona leo, ingawa leo ni mara nyingine kabisa amekuja kuangalia DTV Hamisi Haidari Kavila anaendeleaje hivyo.
Haya bwana. Mimi nataka unijuze ile siku yetu tulivyoondoka mpaka leo hii, nini hasa kimeendelea huku nyuma?
Kwa kweli mara ya mwisho, yani badala ya kuchukuliwa klipu na DTV, kilichofuatia ni kwamba huyo kigogo aliyouziwa aliweka tangazo, baada ya kuweka, aliweka tangazo la siku 14 niondoke, nitake nistake. Lakini kabla ya siku 14, siku 9 tu, alikuja na polisi wa Suma JKT wakalizingira eneo ambalo nilikuwa ninaishi mimi wakati nikiwa sipo. Wakaweka stika ya nyekundu nyeupe nyekundu nyeupe. Ingawa huyo huyo kigogo aliacha maagizo kama bwana, huyu jamaa akitokea tunaomba mumkamate, mumfikishe kituo cha polisi, mimi nitajua ni kesi gani nitamtengenezea mpaka hapo nitakapomaliza mambo yangu yeye, mpaka hapo atakapotoka, basi mimi nitakuwa nimeshamaliza kile ninachotaka kukifanya akiwa hayupo. Lakini bahati nzuri au mbaya, nilivyokaribia tu eneo nililokuwa ninaishi, Wasamaria wakaniambia kama bwana, eneo lako limezingirwa na mapolisi Suma JKT, kwa hiyo ukienda lolote lile linaweza kukutokea. Kweli na mimi nilivyoangalia kwa mbali nimeona stika nyekundu nyeupe nyekundu nyeupe nyekundu nyeupe, na ile stika inamaanisha kama haparuhusiwi mtu kuingia. Mimi kama mimi nimeogopa kuingia, nilikuwa najua kabisa nikiingia itakuwa kama nimevunja sheria, kwa sababu eneo ambalo nililokuwa ninaishi nilikuwa najua kabisa kama kuna kigogo fulani analitaka kinguvu, na tayari ameshamaliza malipo. Wakati kabla hajamaliza malipo alikuwa anatoa ahadi, akimaliza malipo atakuja kunitoa kinyama. Kwa hiyo nikaipokea hali ile mimi kuacha kuingia humo ndani, kwa sababu ilikuwa majira ya usiku. Kweli kulivyokucha, nilivyotokea tena kwenye hilo eneo nikakuta vitu vyangu vyote vimeangamizwa. Vitu vyangu vyote vimeangamizwa. Yani nikisema vitu vyangu vyote vimeangamizwa, mali zangu zote ambazo nilizokuwa ninazimiliki zimeangamizwa. Kumekuwa kama sehemu ambako wanakofanya vita Hamas, kumebaki sakafu tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani mimi mwenyewe nalala kwenye vibaraza vya watu, naishi kwa mashaka, lakini Sitaki kujitia mashaka kwa sababu mimi hapa ndio mtu ambaye natakiwa nisimame kidete kuangalia ili swala linafikia wapi. Ingawa binti yangu wa darasa la 5 amechukulia na Wasamaria, lakini mimi hapa bado ninaishi tu, kunalala kwenye vibaraza vya watu. Haya, na nikijaribu kwenda huku hakuna kinachofanyika, nikijaribu kwenda huku hakuna kinachotokea, ingawa bado sijakata tamaa. Okay, kutokana na DTV wamenitembelea, nimeona hata niwaelezee kama nimefikia wapi. Na nyinyi watizamaji wa DTV wakifanya interview na wewe, wakifanya mazungumzo, wakirusha kwenye mitandao yao ya kijamii, basi ujue wanafuatilia huyu mteja wetu anaendeleaje. Ndio maana hii leo mnaniona tena.
Na wewe umefikiaje? Nakumbuka mara mwisho nilikuona kwenye chombo cha habari kingine tena, watu walikuposti kwamba ukitoa malalamiko yako kwa alikuwa kiongozi, alikuwa kama ni mkuu wa wilaya.
Ni kweli kabisa, siku ambayo lililofanyika tukio la kuangamiza vitu vyangu usiku wake, jioni yake alikuja Mheshimiwa Chalamila Mwananyamala Minjuma CCM, naye nilimtolea malalamiko yangu kama bwana, mimi hapa nina matatizo kwangu, nimefanyiwa jinsi kaza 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 kaza. Kweli wakachukua tu contact namba zangu na kuniahidi kuwa watanipigia simu siku ya tatu, kwa vile siku ya pili walikuwa bado wana ziara sehemu nyingine. Lakini cha kushangaza mpaka hii leo sijatumiwa message wala sijapigiwa simu na mtu yoyote yule aliyokuwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Ingawa mimi sitaki kushangaa, kinachotakiwa tu niendelee kupambana, nifanyeje, niende wapi ili niweze kupata msaada wa kurudishiwa mali zangu zilizoangamizwa na eneo langu lililodhulumiwa.
Na hapo baada ya kuvunja, je, walikuita kutoa kitu chako chochote au uliambulia nini baada ya eneo lako kuvunjwa lote?
Jioni ya tarehe 19 nafikiri au tarehe 18 aliyokuja Mheshimiwa Chalamila, baada ya kuniambia kama watakuwa na kikao kingine Kawe, asubuhi yake mimi ndio nilikuja kwenye eneo ambalo nililokuwa ninalimiliki kwa ajili ya kupiga picha na video, niende nikaonane naye tena yeye Mheshimiwa Chalamila. Lakini cha kushangaza nilivyofika tu nikazungukwa na Suma JKT wanne, wakawa wanataka kunikamata bila ya kujua wanataka kunikamatia nini. Majirani wakawahi kufanya mawasiliano na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ndio akatokea akawaambia, nyinyi kwani huyu mnataka kumkamata amefanya kosa gani? Basi wale askari wakataharuki wakasema, sisi huyu tulikuwa tunataka kumkamata kwa sababu kwa nini anachukua video hapa? Basi na mimi nikawajibu kama ni video tu, video niifute, kwa sababu mimi nina ahadi ya kwenda kuonana na mkuu wa mkoa na kumpa mrejesho wa nini kimefanyika. Hasa kama mnasema tatizo ni video, okay, basi mimi niifute hii video. Kweli nikaifuta video, nikawa nimepiga piga picha tu, na sikutaka tena kuendelea na kufanya kitu kingine chochote. Nilivyoamua kuondoka tu na mwenyekiti wa serikali za mitaa ili wasinikamate wakaniweka ndani, kukakosekana mtu wa kupaza sauti kama hivi ninavyopaza sauti sasa hivi. Hiyo ndio tukio ambalo lilitokea siku ya pili yake. Yani
Sawa, pole sana. Na wewe uamuzi wako sasa hivi ni nini haswa ambacho umekaa ukafikiria baada ya kuenda sehemu zote hizo, umefikiria nini haswa la kufanya wewe?
kusema kweli, kila mmoja anasema bwana, wewe ukionana na Madame Samia Suluhu Hassan tatizo lako anaweza akalitatua. Wengine wanasema ukionana na Mheshimiwa Mwenezi Makonda tatizo lako linaweza likatatuliwa.
Wengine wanasema ukionana na waziri wa ardhi mwenye hiyo zamana, tatizo lako linaweza kutatuliwa. Lakini okay, mimi napenda nifanye hivyo, lakini niko mbali na hao watu na sijui nitapata urahisi gani wa kuweza kuonana na Mheshimiwa Makonda au Mheshimiwa Jerry Silaa au Madame Samia Suluhu Hassan ili nimuelezee tatizo langu aweze kulipatia suluhisho. Lakini kwa kweli sina raha ya dunia, ni nacheka na tabasamu, naongea na watizamaji wa DTV na jamii iliyonizunguka, lakini kwa kweli maisha yangu yani naishi maisha duni kuliko siku za nyuma, na maisha haya ninayoyaishi ni maisha ambayo aliniandalia huyu huyu kigogo tangu mwaka 2008 nafikiri, alivyofariki baba tu ndo na yeye akaanza kuwa ananisakama sakama kwa visa tofauti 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 tofauti.
Ulishaendaga kwenye dawati la ardhi huko, labda sehemu yote inahusika na masuala ya ardhi?
Hapana, kwa kweli sijawahi kwenda. Sijawahi kwenda kwa sababu ukichukulia kiundani zaidi ukweli uko bayana. Kama sehemu yangu imenunuliwa kinguvu, wameiuza watu ambao hawakustahili kuiuza, lakini wameuuza mkate wangu kwa sababu hati ya mkate wangu walikuwa wanakaa nayo wao. Kwa hiyo kwa wastani, yani nikisema niende kwenye vyombo vya sheria, da, huyu jamaa ana pesa kama Farao huyu.
Huyu aliyechukua eneo lako.
Huyu aliochukua eneo langu. Basi kama hana pesa kama Farao, basi anafanana na Farao, kwa sababu kila ninavyojitahidi, yani kwa kweli mimi kama nitapata haki, yani labda nije kupata haki kutoka kwa mwenyekiti mwenezi, waziri wa ardhi au Madame Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mtu mwingine baki sidhani, kwa sababu tusingefikia hapa tulikofikia, kwa sababu kila sehemu ambayo tunakwenda basi mimi naonekana sina sheria, sina haki kwa sababu ya pesa zake, na ndio maana anaweza kunifanyia kitendo chochote kile anachotaka kunifanyia, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isimhukumu kitu chochote, kwa sababu okay, kama yeye amelinunua eneo ambalo mimi nilikuwa ninaishi, kwa nini ameviangamiza vitu vyangu? Ina maana mtu akinunua nyumba akiwa anataka kujenga gorofa, wapangaji anaowakuta anawafukuza na kuangamiza vitu vyao. Ndio inavyokuwa kweli. Mimi jinsi ninavyojua, akitokea mtu kuinunua nyumba ambayo ina wapangaji ndani na anataka kujenga gorofa, basi kwanza anawapa muda wa kuhama, mwingine anawapeni na pesa kabisa za kwenda kuanzia kupanga nyumba nyingine mpya baada ya kuondoka pale. Sio kuangamiza mali za wapangaji, sio kuangamiza mali za wapangaji na wapangaji kuwawekea ulinzi wasisogelee mali zao, sio hivyo. Lakini mimi ndio nimefanyiwa hivyo, nimewekewa maaskari wanne wanene warefu ili nisizisogelee mali zangu, alafu mali zangu ndo zikaanza kuteketezwa.
Pole bwana, na changamoto zote ambazo umezipitia, naamini kwa zitafika sehemu husika. Kuna watu ambao wanatutazama hapa kupitia DTV, naamini watatusupport kwa kitu chochote kile kitu ambacho kinahitajika hapa kusapotiwa. Kikubwa hasa tumepaza sauti kwa sekta muhimu, sekta ya ardhi, na najua sasa hivi hata rais ameweka kipaumbele sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wenye pesa wanadhulumu mali za watu kwa sababu ya pesa. Yeye anayo pesa, ana connection labda serikalini, anasema nachukua tu ardhi ya huyu mtu, hawezi kunifanya kitu chochote. Ndio mara nyingi sana watu wanadhulumiwa ambao wenye kipato cha chini. Alafu pia na kingine, kwa kuwa hili jambo halijafika Wizara ya Ardhi, ushaonana na waziri wa ardhi mwenyewe hata face to face?
Hapana, sijawahi kuonana na waziri wa ardhi, lakini nahisi hata kama nitaonana na waziri wa ardhi ndio swala langu litapata muafaka, kwa sababu mimi ninachotakiwa nionane na watu wenye dhamana husika. Amini hata baadhi ya Watanzania wanaushutumu uongozi wa Madame Samia Suluhu Hassan. Madame Samia Suluhu Hassan anafanya kazi vizuri tu ya kuiongoza hii nchi, ila kuna baadhi ya watumishi wake ambao sio waaminifu, ambao huwezi ukawatambua kwa kuangalia kwa sura, ndio hao wanaomwangusha, wanasababisha mpaka baadhi ya wananchi walalamike mitaani, kwenye daladala, wapi, Mama Samia bwana, utawala wake sio, kila mtu anaongea la kwake, kumbe sio. Mama Samia anaongoza vizuri, ila baadhi ya watu wake wasio waaminifu ndio wanakatisha kona vitu fulani, mpaka habari zikishafika kwake muda unakuwa umeshapita. Ndio kama mimi.
Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Inabidi kesho uende Wizara ya Ardhi pale, sawa? Uende ukatoe malalamiko yako, ueleze jinsi ilivyo, na mimi niombe appointment ya kuonana na waziri mwenyewe wa ardhi. Na mimi yeye anasikiliza kila siku watu na anatembea sana, ametembea mikoa mingi mingi, ameenda kutatua matatizo kibao ya watu. Kwa wewe sasa hivi cha msingi nenda Wizara ya Ardhi, ukifika pale utajua kila kitu, atakupa information yote hapa kinachohitajika, sawa?
Nitashukuru sana, lakini hicho kitu tunachokiongea hapa kwangu mimi naona kama ni ndoto, lakini kwa uwezo wa Mungu inawezekana. Ila kwa jinsi nilivyohangaika hangaika, yani kama siamini, lakini sasa sitakiwi kuwa siamini, natakiwa tu niongeze juhudi ili kujikwamua na haya maisha ambayo ninayoishi kwa sasa, maisha ambayo nilikuwa siyaishi haya siku za nyuma kabla ya huyu kigogo kuihitaji eneo langu. Lakini baada ya huyu kigogo kuihitaji eneo langu ndio ameweza kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Sasa hivi naishi kama mkimbizi, sina raha ya dunia. Ndiyo najitahidi navaa shati safi, navaa suruali safi, lakini sina raha ya dunia yani kwa kweli, kutokana na huyu kigogo, mambo anayonifanyia kupitia pesa zake. Ya, mimi nitafanya hivyo.
Sawa, changamoto ndo ni kawaida kwa binadamu kuambiwa changamoto, lakini hiyo usikate tamaa, kwa kuwa bado mali yako na una hakika ni mali yako na una hakika hujatendewa haki yoyote. Basi sasa hivi nenda Wizara ya Ardhi pale, sikiliza, omba bwana, mimi naomba nikutane na waziri, elezea, watakupa kila mtu shauri. Pale kuna watu wengi sana, kuna watu ambao wanajua elimu ya ardhi pale, wako wengi sana. Kwa hiyo ukienda pale utaniambia hitimisho ni nini, bwana Fabi, mimi nimeenda pale lakini nimeambiwa kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Basi utafuata ngazi kwa ngazi. Umeelewa? Yaani sasa hivi inabidi ufuate ngazi tu ngazi ili upate. Kwa sababu ukikutana naamini ukikutana na waziri wa ardhi jinsi anavyosikiliza, hakikusikiliza atakushauri vitu. Umeelewa? Watu wataitwa, itaangaliwa kesi kama kweli iliamuliwa kwa ambayo kwa si haki, basi itakuwa itarudishwa tena mahakamani, haki yako unaweza ukapewa ukarudishwa eneo lako. Lakini yote ni kumtanguliza pia Mungu, kwa sababu yeye ndo anajua kitu gani ambacho kinaenda kutokea mbele, si ndio?
Sawa sawa, mimi nimefurahi kwa kunipa huo ushauri na mimi nitaufanyia kazi, ingawa bado niko na changamoto ya kuishi maisha magumu.
Sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi tu kwenye vibaraza vya watu, yani kukiweka mawingu majira ya usiku na kuwa sina raha, kukikucha yani ndio nakuwa kidogo nina afueni, lakini likiingia giza tu basi nakuwa sina raha wala amani, kwa vile sina mahala maalum pa kuishi. Nipo nipo tu kama ndege. Nampenda sana mwanangu Cleopatra ambayo kwa sasa yuko darasa la 5, lakini siishi naye karibu tena kama nilivyokuwa ninaishi naye siku za nyuma, kutokana na changamoto ambazo amenitengenezea huyu kigogo. Hivyo
Haya bana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia ndugu yangu hapa. Kikubwa hasa anachokiomba ni support yenu, wale wote ambao mnamtazama au mtu yote ambaye anaweza kumsupport ndugu yetu huyu kwa ajili tu ya kupata msaada wa kisheria haswa ambacho analalamikia nake.
Eneo lake anasema limechukuliwa na kigogo ambaye mwenye pesa, na anaogopa hata kwenda kushtaki sana kwa sababu maisha yake yenyewe imekuwa rehani. Sasa hivi nyumba yake imevunjiwa, alikokuwa anaishi hapa ni kibanda alikuwa anaishi zamani kama unakiona hapo, lakini kimevunjwa. Sasa hivi kumebakishwa kweupe kabisa. Kwa ina maana hapa hata sehemu za kulala anakosa, yeye analala tu vibarazani kwa watu. Ndio hivyo. Tuendelee kusupport watu wote wanaokuja hapa kupitia DTV. Until the next time.